My daughter.
Yes.
Hope all is well.
All is well.
Or your husband is not coming anytime soon.
He's not coming back. Alisema atakuja kesho asubuhi.
Oh.
So tuna muda wa kutosha.
Ah, I love the sound of that.
Mama mchungaji yukoje nyumbani?
Yule yuko poa, nishampanga, najua niko mlimani, I'm praying for the church, no.
Okay.
Yes. Yes. Mke wangu nimekumisi, leo nitakushangaza.
As we are, I've been admiring you for long. Chance. Unajua Mungu alikuumba ukaumbika. He took his time creating you with a precious soil. He was not even tired. I don't know what I was looking for. I don't know.
Majirani, habari zenu? Yes.
Unajua hii ndio maana nakupendaga. Unajua haya. Wewe pia unajua haya mambo. I can see you have a talent for this.
Talent. Kupenda tu.
Hii sauti ni ya mke wangu. Mbona kuna sauti ya mwanaume? Aiso. Eh? Wife. Mchungaji. Hivi tulia. Hivi ninachokiona ni ukweli ama na akili zangu zinanichanganya? Wife. Mchungaji. Umeamua kulinda roho na kimwili pia. Si ni kweli?
Oh my God.
Sio vile unavyofikiria.
Sawa. Nataka tufikirie pamoja na wewe.
Sio vile unavyofikiria. Bwana Mufti.
Nataka unifanye isiwe namna ambavyo nafikiria.
Bwana Mufti, haijafikia hapo.
Mchungaji, umeamua usikize. Alafu na wewe sihitaji kuzungumza na wewe. Sihitaji kuzungumza na wewe.
Tafadhali tusamehe mume wangu, nisamehe mume wangu.
Mchungaji,
Bwana Mufti,
Mume wangu
umeamua kunichezea mimi akili?
Tafadhali mume wangu nisamehe.
No, umeamua kunichezea mimi akili? Hivi umekeuka mbwa mwitu, umekeuka mbwa mwitu kwa kondoo wa Bwana, si ni kweli? Hivi unajua namna vipi mimi nang'ang'ana kwa sababu ya huyu mwanamke?
Hapo ndugu yangu.
Piga magoti.
Haijafikia
Piga magoti ndio nijue nifikie wapi. Kwa hivyo hizi ndio vitu mnafanya humu ndani.
Najua nimekosea.
Mume wangu tafadhali.
Hizi ndio vitu mnafanya humu ndani.
Mume wangu tafadhali.
Mimi nahangaika kazini, nyinyi mupo hapa mnafanya vitu kama hizi na mchungaji.
Tafadhali msamehe mume wangu.
Nisamehe nani?
Tumetoka mbali mume wangu.
Umetoka mbali na mimi au na mume wako mpya?
Mume wangu ni wewe.
Alafu mchungaji, Nataka nikizungumza unaniangalia, unajua.
Najua, mume wangu Mume wangu tafadhali.
Tulia.
Bwana Mufti,
Wanaume tukizungumza mwanamke una kimya.
Najua nimekosea, najua nimekosea. Nipe muda nijielezea.
Umekosea nini?
Nipe muda.
Hivi unadhani kitu gani unaweza nieleza mimi nikuelewe?
I can explain. I can explain.
Uexplain kwa kufanya maombi na mke wangu kitandani, si ni kweli?
It's not what you think.
Hivi mke wako anajua kwamba uko hapo unatekeleza maombi?
Ndugu yangu, nipe tu muda nijielezee ndugu yangu.
Alafu wewe mwanamke, hivi ni kitu gani ambacho unahitaji kufanyiwa katika familia hiyo ili uishi kwamba umeridhika?
Tafadhali nisamehe mume wangu.
Nikusamehe.
Hayatatokea tena.
Hayatatokea tena. Na hata mimi mwenyewe naomba yasitokee tena, kwa sababu kitu ambacho nitakufanya humu ndani nina uhakika hautapata nafasi wewe ya kuitekeleza tena, na wala huyu mume wako mpya hatapata nafasi. Acha nimalizane naye.
Tafadhali mume wangu usifanye utakalolijutia.
Nataka lijutia tayari ushanifanya nishajutia tayari kukuoa.
Usifanye jambo utakalolijutia, mume wangu.
Mimi kukuoa tayari nishajutia.
Usiseme hivyo mume wangu.
Mchungaji, Nataka humu ndani damu imwagike.
Usiseme hivyo mume wangu.
Na damu itamwagika humu ndani. Si umejifanya wewe ndio jabali wa kutembea na wake za watu. Alafu nyamaza, sihitaji kelele zako.
Nishakubali ni kosa.
Sihitaji kelele zako.
Bwana Mufti, nishakubali ni kosa.
Ushakubali ile kosa. Sasa nataka kabla sijakufika, nyamaza tukizungumza. Kabla sijakufikisha sehemu ambapo nataka kufikisha, naomba uchukue simu yako umpigie mke wako simu.
Bwana Mungu.
Na sio kwamba nakupembeleza, nichukua simu mpigie mke wako simu aje hapa. Wewe, mimi nahangaika muda huo wote kutoka kule nje, niende nikutafutie. Kumbe mimi wewe humu ndani upo unaenjoy maisha. Unaenjoy.
Hayatatokea tena.
Nina uhakika hayatatokea. Kila ambacho nitakufanyia humu ndani hayatatokea tena. Hata ile uhitaji kuniambia mwenyewe najua ni nini kipi nitakufanyia. Piga simu. Pigia mkeo simu na muhitaji hapa.
My marriage before you, as I bring my husband before you, Lord Almighty, may you protect my husband wherever he is, oh God, that he is your servant, Jehovah God. And I pray such a moment as this, my God, may you remember him, O King of Glory, that even as he has gone to seek you on your mountain, O Jehovah God, that even as he has gone to find you, my God, may you not hide your face from him, O Jehovah. Lama kasolika taya, elebaka solika yande, libaka solema kaya, beshelebagayande lama kasoli.
Hivyo ndio wachungaji mnajifanya ni maombi mnatekeleza, kumbe mpo katika harakati za kuomba na wake za watu.
Halo, halo, tafadhali, naomba ukuje kwa raha.
What?
It's urgent.
Okay.
Hurry up, hurry up.
Okay, fine.
Leta nidhibitishe. Mfanya maziara hapa na wake za watu. Hivi nyinyi ndio wachungaji ambao tunawategemea kutekeleza maombi, alafu mnakuja mnafanya vitu hapa. Alafu na wewe mwanamke, unajua dhamani ya mwanamke ambaye yupo katika ndoa, au unadhani kwamba kulala na wanaume wengine ndio unaonekana kuwa mrembo katika
Ndugu yangu, nipe tu muda nijielezee.
Alafu ingia, songa huko.
Ni nini kinaendelea? What have you done?
Nisikize. Huyu ndo mume wako?
Ndio.
Nimemkuta anatekeleza maombi na mke wangu kitandani.
My wife is not what you think. It's not what you think.
Umefanya nini na mke wa wenyewe?
I can explain. I can explain.
Kondoo wako.
No, I can explain. I can explain. My wife. Yes, I'm sorry. I can explain. Let me explain.
So huu ndo mlima.
No. I can explain. I can explain.
Na wewe Esther.
No, it's not what you think.
You could not see any other man except my own husband.
I'm sorry.
Your pastor. Your pastor, Esther.
Please, my wife, I'm very sorry.
So
Very sorry.
I've been a good wife to you.
No, it was
I've respected you. Nimekusaidia, lakini vile unanilipa kwa ukatili.
I'm sorry.
I'm sorry, my husband.
Unajua unanitia hasira. Sihitaji kuzungumza na wewe sasa hivi. Nahitaji muda wangu ukishabaki hapa mimi na wewe na mchungaji. Mchungaji, tutasoma kitabu, tutasoma Zaburi, tutasoma maandiko yote humu ndani mimi na wewe. Tutachimbika. Umeamua kanyaga katika 18 zangu, katika himaya yangu. Mimi nitakuonyesha namna ambavyo wachungaji ambao wanashindwa kuwachunga kondoo wana kwa muumini wa kweli kama wewe. Mchungaji, nakuapia kwa jina ya yule ambao unayemwabudu, leo hii kitachimbika humu ndani.
Sorry, I'm sorry, my brother.
David,
No, my wife, please, I'm sorry.
kumbe ndio maana umekuwa katili hivi kwangu.